Na hapa imetiwa walan tardha anka alyahudu wala nasara, haikutiwa walan tardha anka alyahudu annasara hatta tattabia millatahum, wala nasara, wala manasara pia hawatakubali. Kwa kuwa vipi? Kwa sababu manaswara na mayahudi si wamoja, kila mmoja hamtaki mwenzake. Laysat alyahudu ala nasara fi shay. Mayahudi sema manaswara kuna kitu, sababu wamemtukania Mungu wao haswa. Mungu wao wamuita bastard, wamuita Nabii Isa mwana haramu, wale Mayahudi. Na hapa twafundishwa kitu kikubwa sana. Wajua, katika tarikhi yatufundisha mambo makubwa sana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuja kupambana nao wote wawili, Manaswara na Mayahudi, na kulikuwa na two superpowers. Superpower ya kwanza ilikuwa ni Fursi. Akizaliwa Mtume tu Fursi ikatitishwa, masanamu yakaanguka, moto ukazimika, wakaona kuna jambo hapa, wakaona kwamba hii kingdom yetu yamalizika. Na huku Rum na wao wakawapigana na Mafursi wakati wa Heracles, kitwa Hirkal. Huyu alizaliwa wakati Mtume alizaliwa. Huyu alipata ufalume wakati Mtume apata wahi, na huyu ndiyo sababu ya vita vikubwa baina wao na Mafursi. Mafursi wataka kuwapiga Marum, wakawapiga, na Mafursi walikuja mpaka Byzantine Empire ambayo kwamba ilikuwa headquarters yao ni Istanbul, Istanbul ambayo sasa yaitwa Istanbul. Wakaja Heracles akaona hapa mimi nifanye sulhu na wao. Sasa yule mfalme na yeye pia alizaliwa wakati ule ule mtume alipozaliwa. Angalia similarities. Akakataa kabisa, akamwambia hii wote ni ufalume wangu. Akenda akapambana mpaka akaingia karibu na Istanbul, lakini akashindwa. Kukapiganwa vita, Mayahudi walioko Madina na watu wa Maka wakawa wako na Mafursi. Ajabu ni kwamba wale watu wa Madina wao ni ahlul kitabi, ni Maswara, lakini ikawa maneno ya Mwenyezi Mungu vile vile alisema laysat alyahudu ala shay, wakawa manasara wasema asi katika sisi, wakashikamana na watu wa kuabudu moto, masanamu, wakawa kitu kimoja. Na Mayahudi wakaja wakapigana na Maroman Catholic. Sasa wale Marum waliitukua ile Kudsi 70 years baada ya wao kuuawa Nabii Isa. Wao walidai walimuua, wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Wakamuua Zakaria, wakamuua Yahya. Sasa ile sumu, hakuna kitu kibaya kama damu, kisha damu ya mitume. Leo 75 years in Gaza, kitu kikubwa Hatari iliyoko ni kwamba wameua watu, ile damu ya mawalii iliyoteremka Gaza, they will have to pay for it, na watashindwa kwa sababu ya hilo. Baada ya miaka 70 Mwenyezi Mungu alikuja kuleta kisasi, kisasi cha Mayahudi kumuua Zakaria na kumuua Yahya. Ikawa sumu mbaya sana, wakapigwa, ikavundwa Baitul Maqdis, wakatukuliwa wengi, wakatukuliwa wakapelekwa Rum kama watumwa, wakauawa wengi sana kwa sababu ya kisa walichokifanya 70 years back. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, Mwenyezi Mungu humpululizia yule dhalim, hata akimshika haponyoki. Sasa hawa wakawa hapo hakuna Ukristo, ilikuwa ni paganism. Akaja mmoja katika wafalume akamili kwenye Ukristo, Constantine. Huyu ndo alikuja katika wale watu waliokimbia Ahlul Kafi wakati wake, akaja akaleta Ukristo kidogo, ikawa ndo ikaitwa Roman Catholics. Walikuwa ni mapagan, wakiita ile Venus and Jupiter mungu wao, lakini ulikuwa ni Ukristo wa urongo. Sasa huyu Heraclius mtume katika watu aliowapelekea barua mmoja ni huyu Heraclius, akaikubali ile barua. Yule wa Fursi alirarua ile barua, na mtume akamwambia atakatika kama alivyoikata barua, na ilikuwa kweli. Mwenyezi Mungu akateremsha aya Alif Lam Mim ghulibatu rum fi adna al-ardh wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ghulibati rum, ameshindwa Marum. Watu hawajui habari hizi. Ah, kweli wameshindwa. Wa hum min ba'di ghalabihim, baada ya kushindwa, sayaghlibun, watashinda. Ilikuwa hakuna akili namna hiyo. Subda dola ya Kifursi ilikuwa kubwa sana kimnino. Yule mwenyewe yule mfalme wa Kifursi alikuwa na 3000 concubines, ana 3000 palaces, ufalme na kila kitu. Ukapigana nino Saidna Abubakar akashindana na Ubaya bin Khalaf, akamwambia watashindwa. Ubaya akamwambia salala, tayari ngamia moja kwa 10. Abubakar akamwambia tayari fi bidhi, baada ya miaka 3 akaenda kwa Mtume. Mtume akamwambia wakawaulize Waarabu, wazee wa Kiarabu, bidhi ni ngapi? Bidhi ni 9. Akaenda kiuliza ni 9. Akaambia bwana, baada ya miaka 9 yuko tayari. Wale wakaongeza wakasema 1 kwa 100, ngamia 100 ni millions of dollars. Akawa yuko tayari Saidna Abubakar. Abdurrahman mtoto wake akatukua dhamana walipokuwa wagura wale waombea Ubaya bin Khalaf, akaombea fahamu wewe, akaambia Abdurrahman yuko ashaamini abet. Na wakati ule hakuna mambo ya betting, hakuna, hakujatolewa sharia. Saidna Abubakar akakubali kwa sababu ameambiwa, ameamini. Ndio walladhi jaa bisidqi, na ile aliyekuja na ukweli ni Mtume, wasadaka bihi, na akamwamini ni Abubakar. Yuko tayari kubet kwa million dollars, zaidi ya million dollars. Kwa nini? Amefi bidhi sinin, watu wakiamini ile maneno ya Mwenyezi Mungu. Lillahi al-amr, Mwenyezi Mungu ndio na amri. Kukaketiwa wakati wamegura Maka walikuwa na Madina, wakati wa Uhud Sasa pale wakashindwa, wakapigwa mpaka hapa Cyprus. Huyu Ubay bin Khalaf ndo aliouawa na Mtume wakati wa vita vya pili va Kiislamu va Uhud. Mtume alikuwa apita kabla Uhud Maka, muona Ubay bin Khalaf, na nini wewe? Akamwambia nautia usumu upanga huu. Huu ndio upanga utakuua wewe Ubay bin Khalaf. Mtume akamwambia upanga huo utakuua wewe. Walipokwenda Uhud, ilipotokea yaliyotokea, kupatikana na shida Waislamu ambao tutakuja kuieleza kwa kirefu. Akaonekana Ubay bin Khalaf asikia Muhammad ameanguka, madamu yamtoka, mameno amemwanguka, nini nini, akaenda nini opportunity kumpiga. Akaambia Rasulullah bin yuaja, akaambia mwate aje, akaambia shafika karibu huyu hapa, akaambia nipeni kipande cha upanga. Akapewa kipande, Mtume akamrushia, kikamgusa hapa papa, alipiga ukelele ule haujasikiwapo katika jangwa lile, akaanguka, piga ukelele, akafla mbali. Huyo ndio peke yake aliouawa na Mtume. Walikuwa wako tayari kubet kwa sababu ya Roman Empire. Mtume wakawa ile Heraclius alikuwa amekubali, ni mfalme, ni Mkristo, amekubali salim taslim, na pia vile vile wale ni makafiri na ni wabaya. Mwenyezi Mungu akawashinda, lillahi al-amru wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sasa hiyo ni ijaza ya Qur'ani. Sasa hawa Mwenyezi Mungu aambia wala in ittaba'ta ahwaahum, wangefuata, walikuwa wakifuata hawa zao, baada alladhi jaaka, baada ya ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameileta, min alilmi, nyinyi mwajua huyu ni mtume wa kweli. Malaka min Allahi, hamuna mbele ya Mwenyezi Mungu min waliyin, mwenye kuwatawalia mambo yenu, wala nasir, wala mwenye kuwanusuru. Msifikirie kwamba kuna dola itawanusuru nyinyi. Msimfikirie Muamerika kwamba atakunusuru. Usifikirie kwamba Mrusi atakunusuru. Malaka min Allahi min waliyin wala nasir. Nyuma huko Mwenyezi Mungu qul inna huda huda Allah, uongofu ni wa Mwenyezi Mungu tu, hakuna uongofu mwingine. Hakuna mtu aweza kumwongoza mtu. Alladhina, wale watu ambao kwamba atainahumul kitaba, tumewapa kitabu, yatlunahu, na wakisoma kile kitabu hicho, haka tilawatihi, haki ya kukisoma. Kuna wengine katika wao walikubali. Kuna Mayahudi walikubali, walisilimu, wakakisoma alladhina atainahumul kitaba, walikisoma kweli kweli, tena haka tilawatihi, ulaika yuminuna bihi. Wakakisoma kile kitabu haki ya kukisoma, wakakifuata haki ya kufuatwa, haka tilawatihi. Na Mwenyezi Mungu kumleta mtume wake akakieleza kwenye kitabu chake, kitabu chao, wakakikubali na wakakisoma haka tilawatihi, wakamwamini Mtume Muhammad na wakaiamini Qur'ani, Wale ndio walionali saada, na Qur'ani ndio ilikuja kumaliza the Roman Empire. Saidna Umar akaja akaivunda Roman Empire, kisha Salahuddin akaja akapambana nayo, na Fursi ilimalizwa na Roman Empire, na hii mafursi na hizi Roman Empire zilitawala for about 7th century kutoka kabla ya Nabii Isa, na Rome walitawala siku hizo. Zote mbili zilivundwa na Mtume mahali padogo katika Jaziratul Arab, watu kidogo, lakini imani kubwa. Wingi sio neno, nguvu ni za Mungu. Mungu akampa pawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawala. Ndio katika Israi na Miaraji Mtume Mwenyezi Mungu asema Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Pale pana isharatan wa bishara, pana ishara na bishara kwamba you are going to control this world, na huwezi kuicontrol ulimwengu huu mpaka ukontroli nyumba hizi mbili, ndio the center. Ndio sababu Israi ikaanza Maka ikamalizikia Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ndio mahali pa mitume yote, na Baitul Maqdis ndipo mahali ambapo kwamba pale kila kitu kutatoka pale, Madajali, Mahdi, nani wote watamalizika pale, kila kitu itakuwa ni pale. Kwa hivyo ni sehemu muhimu sana kwa Waislamu. Ndio kibla cha kwanza kikawa ni kule, kisha ikabadilishwa kwa Maka kwa kuwa ni tukufu zaidi. Sasa waambiwa Mayahudi, ya Bani Israila, enyi Bani Israila, udhkuru ni'mati Allahi, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema nilowapa mimi. Nimewapa Taurati, wa anni fadhaltukum ala alalamina, mimi niliwafadhilisha nyinyi kushinda watu wote ulimwenguni wakati ule nilipowapa hiki, mkawa watukufu kwa sababu ya kitabu. Hii ni kuambiwa wale Banu Israila ambao kwamba hawakumwamini mtumi ambaye kwamba ametajwa katika Taurati, ili kwa wao lazima watukue yale maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoko kwenye Taurati kwa nguvu. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akawaambia, waktub lana fi hadhihi dunya hasana, nimewaandikia katika ulimwengu huu mazuri, wa fil akhirati, na akhira pia, inna hudna ilaika, mimi nimewaongoza kwa hilo. Hamkuongozwa kwa lolote, ni kwa ile Taurati ambayo kwa ndani yake ametajwa mtume. Qala adhabi, adhabu yangu, usibu bihi man asha, itampata yule ambaye kwamba mimi namtaka. Wa rahmati, na rehma yangu, wasiat kulla shay, ni kundufu kwa kila kitu, rehma ya Mwenyezi Mungu. Fasaaktubuha, nitawaandikia, lilladhina yattaquna, kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Ukitaka rehma ya Mwenyezi Mungu ni umche Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kujikinga na Mwenyezi Mungu. Tena wayutuna zakata walladhina hum biayatina, na wao katika zile aya zetu yuminuna, waziamini. Wani waziamini vipi? Alladhina yattabi'una rasula nabiyya al-ummiya, Wamfuata mtume annabia al-ummiya. Twawaambiwa Mayahudi na sisi mwataka kupata saada ya ulimwenguni na akhira, ni alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiya alladhina yajidunahu maktuban fi taurati, ambayo kwamba imeandikwa kwenye Taurati wal Injili, yaamuruhum bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar, watawaamrisha mema na watakataza maovu. Wayuhillu lahum at-tayyibat, watawahalalishia zitu zizuri. Wayuharimuhum al-khabaitha, watawaharimishia ziovu. Wayadhau anhum israhum, watawaondolea kila aina ya mazito. Wal aghlal, na zile kamba za kuwafunga za kimaisha. Allati kanat alaihim. Falladhina amanu bihi, basi watakao kumwamini huyu mtume. Waambiwa Mayahudi wale watakao kumwamini huyu Muhammad, waazaruhu, na wakamtangaza, wakampublicize Muhammad. Manake Mwenyezi Mungu ampublicize kwa kila namna, mara tano kwa siku Mwenyezi Mungu amtangaza, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ulimwengu mzima. Sasa hivi tumeadhini, kuna wengine wataadhini baada ya 1 hour, kuna wengine wataandika, basi kuna wengine waadhini alfajiri, kuna wengine waadhini alasiri, wengine waadhini adhuhuri, wengine alfajiri, namna ile ulimwengu mzima. Warafa'na laka dhikrak falladhina amanu bihi waazzaruhu, ukamtangaza kwa sababu Mwenyezi Mungu asema warafa'na laka dhikrak, na nyinyi mtangazeni. Wanasaruhu, na ni mnusuru, kumnusuru, kumtangaza, kufanya dawa, kufanya kila mambo ya mazuri ya mtume. Wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na kufuata ile nuru iliyokuja nayo, nayo ni Qur'ani. Watu waifuate, wasisome tu. Kuisoma na kuiangalia mpaka ifuatwe. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, haitotengeza watu Qurani mpaka ifuatwe. Dawa ukitoila kwa kuiangalia hupowi. Wewe umeona kitu asema panadoli panadoli panadoli, fanya sema mara 10,000 na upowi. Ile mara moja utapoa. Na Qur'ani ni hivyo mpaka uitie ndani ya roho. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika, basi watu hao humul muflihun, ndio watakaona lisada. Wakaambiwa lugha hizo na Mwenyezi Mungu, na tuambiwa na sisi. Qur'ani si kwamba imekuja kwa watu fulani tu, la, ikimwambia mtume huwa imetuambia na sisi. Kiambia Banu Israeli, jiangalie na wewe. Wattaqu yawman, iche ile siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, siku ambayo kwamba nafsi haitoweza kufanyia jambo lingine lolote mtu mwingine. Wala yuqbalu minha adlun, wala hakuna mtu yeyote atakaweza kukusaidia, ha? Wala tanfauha shafaa, wala hakuna kusufiana. Usione kwamba wewe babako ni ana hivi ana hivi, kila mmoja, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin, utakwenda na amali yako. Mtume alimwambia Fatima, Fatima, usijikue kwa kuwa wewe ni mtoto wangu, simama wima, uwe ni mfano mwema, na akawa mfano mwema. Sasa hapa Mwenyezi Mungu aregesha Aturegesha kwa Ibrahim. Male Banu Israila wajue ile origin yao yatoka wapi na origin ya Waarabu yatoka wapi. Wasimuone Muhammad hata ameregesha kibla amekipeleka Maka kwa kuwa he is against them. Baitul Maqdis ni yetu zaidi kushinda wao. Mwenyezi Mungu awambia idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin. Inshallah wiki ijayo tutaingia kwenye idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Wallahu wa rasuluhu alam.